Mambo vipi?
Bwana safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Tangia pale visiwani Zanzibar mmekuwa na furaha mpaka kwa siku ya hivi leo. Nini ambacho kinakupa furaha kwanza?
Mimi furaha yangu ni kwa sababu ya timu yangu inacheza vizuri. Ndio furaha kubwa ambayo naipata kwa sababu sasa hivi Simba wananipa raha sana, wanacheza vizuri sana. Ndio.
Pale visiwani Zanzibar uliibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa kwa siku ya leo ni Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ukitazama mpinzani wako na kuzidi gepu la alama 5. Pengine leo mashabiki mnaingia na pressure namna gani kuona timu yenu inafanya vizuri?
Leo sisi tunaingia na pressure kubwa. Tunaingia na pressure kubwa ukiachana na mchezo uliopita wa fainali ya Muungano ambao tulibuka na ushindi. Sasa hii mechi ya leo ni mechi nyingine ambayo hii ni mechi itakayoleta hatima ya bingwa. Ndio mechi ya leo kwamba aidha ni Yanga ama Simba anaweza kwenda kuwa bingwa. Kwa sababu leo sisi tukifungwa tutakuwa ni tofauti ya pointi 8. Sasa tofauti ya pointi 8 hatuoni kama Yanga anaweza kapoteza kwenye mechi zinazokuja hapo mbele. Kwa hiyo tafsiri yake nini? Sisi leo Simba lazima tuingie kwa morali kubwa na kuhakikisha mechi ya leo tunashinda ili tulipunguze ile gap la pointi 5 kurudi pointi 2.
Sasa ukitazama kwa siku ya jana, mtani wako amefika katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo kufanya mazoezi. Mambo ni mengi kweli kweli yamekuwa yakizungumzwa kuhusiana na pitch. Pengine unahisi Yanga waachane na masuala ya pitch, wahakikishe kwamba wanakwenda kwenye mchezo, wasianze kulalamikia mara uwanja umekaa hivi, uwanja umekaa hivi.
Unajua siku zote bana mfamaji haishi kutapatapa. Yaani Dar es Salaam Yanga Afrika anachokifanya yeye ni kutapatapa. Kwa sababu sisi ndio wenyeji wa mchezo na sisi tumeamua kuwapeleka Meja Jenerali Isamuhyo. Ni uwanja mzuri ambao hauna shida yoyote. Mpira unaweza kuchezwa ndani ya dakika 90. Sasa yeye asiende na vigezo au vipengele vya kusema uwanja mbovu ili tukimfunga alete sababu kama nimefungwa kwa sababu ya uwanja mbovu. Yeye aje tucheze mpira, mwisho wa siku mshindi atajulikana nani. Lakini sisi kama Simba tunahakikisha tena leo tunamtonesha kidonda pale tulipomweka kidonda siku ile, leo tunamtonesha tena Dar es Salaam Yanga Afrika.
Sasa ukitazama kwenye mchezo wa Muungano na kurudisha nyuma, wachezaji wa Simba waliweza kutumia energy kubwa zaidi pamoja na wachezaji wa Yanga. Unahisi kwenye dabi ya leo tuta tukakosa energy kwa hao wachezaji ama energy ipo pale pale kutokana na morali ambayo wamepewa?
Mimi kwa timu yangu kwa kweli, kusema kweli, Simba leo wako vizuri. Hii mechi ya Muungano hii tusema hii ilikuwa ni game nyingine tofauti kabisa na mechi ya leo. Ukizingatia mechi ya Muungano ilikuwa ni finali, tumetumia energy kubwa ili kuweza kuchukua nini kile kikombe. Lakini leo ni mechi ambayo ni ya pointi 3 na ni pointi 3 muhimu. Kwa hiyo leo tutatumia nguvu kubwa kuliko hata nguvu tulotumia kwenye fainali ya Muungano. Yaani leo sisi tutaingia kwa nguvu kubwa kuhakikisha kwamba tunamfunga Dar es Salaam Yanga Afrika na kuweza kulisogeza ile gap la pointi 5 kurudi kuwa pointi 2. Naam.
Kwa matarajio kutazama benchi la ufundi la klabu ya Simba tangu aje mwalimu Steve Barker, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, ama mambo yamekwenda kubadilika hususan kwenye michezo ya dabi. Tunazungumzia raundi ya kwanza, mwalimu aliweza kulazimisha sare pale visiwani Zanzibar, Muungano akaweza kushinda. Kwa siku ya leo ni dabi yake ya tatu, anaenda kukutana na wapinzani. Unahisi mwalimu Steve Barker tayari ameshawasoma wapinzani wake na kuona kwamba huyu napaswa niweze kuingia kwa namna gani? Na wewe jicho la kocha wako unaliona ni jicho la namna gani hususan kwenye michezo mikubwa?
Steve Barker ni kocha mzuri. Steve Barker ni kocha mzuri sana kwa sababu ukiangalia game ya kwanza ya dabi kule visiwani Zanzibar ambayo tulimpelekea Yanga moto kweli kweli, ndio ilikuwa ni dabi ya kwanza ya kocha wetu Steve Barker. Lakini kulingana na mfumo ambao aliingia nao, aliingia na mfumo wa watu watatu pale mbele ambao alikuwa ni Libasse Gueye, aliingia na Elie Mpanzu kama steka kivuli, alafu huko alicheza na Anicent Yaula. Kwa hiyo ule ndio mfumo ambao anautumia, kwa sababu akisema amuingize Selemani Mwalimu pale mbele, Selemani Mwalimu ni mzito. Kwa maana kama Selemani Mwalimu ni mzito, tafsiri yake nini? Anaweza akasababisha timu ikacheza kama pungufu, kama tupo 9 uwanjani wakati yeye yupo. Sasa mwalimu anachokifanya yeye, mwalimu anamweka nje, anawaingiza wale watatu mbele, yule steka kivuli Elie Mpanzu anajua kwamba huyu atakuwepo kama kivuli, lakini mwisho wa siku huyu huyu anaweza akafanyaje, akaenda akascore. Huo ndio mfumo ambao Steve Barker anautumia, na hata ukiangalia mechi ya juzi ya hii ya fainali ya Muungano alitumia mfumo ule ule. Libasse Gueye, Anicent Yaula na Elie Mpanzu Kibisawala. Sema tu kwa bahati mbaya Anicent Yaula akapata majeraha yale mapema tu dakika sio 28 ile akamtoa. Baada ya kumtoa Anicent Yaula ndo akabidi sasa Elie Mpanzu arudi kule kama winga, amuingize mwalimu asimame pale kama top striker. Kwa maana ndio mfumo ambao anautumia Steve Barker, ni mfumo mzuri sana. Na anajua udhaifu wa Yanga uko wapi. Udhaifu wa Yanga anavyojua mwalimu wetu ni ukishaweka zile winga zile mbili kule, wale wakina Bacca wakina Patrick Mwenda kupanda inakuwa ni ngumu sana, hawawezi kupanda kwa sababu anajua akipanda kule kusogea mbele wanawacha watu ambao ni hatari sana huko. Unaweza ukapanda alafu kunyuma ukasababisha maafa. Ndio sisi tunapomzidi Dar es Salaam ya Afrika.
Sasa kwenye mchezo wa leo unakwenda kuwini kwa namna gani? Maanake ni mchezo muhimu kwako binafsi. Yaani huu mchezo Simba unaweza kusema anautaka tofauti na Yanga kutokana na gepu la alama. Unakwenda kuwini kwa namna gani leo?
Sisi mechi ya leo sisi tunaenda kwa morali kubwa kama nilivyokuambia hapo awali, na kuhakikisha mechi ya leo sisi tunashinda. Yaani sio tunashinda, tunashinda vizuri. Tena hii mechi ya leo ni mechi nyepesi kuliko hata mechi tuliocheza hii ya fainali.
Kwa maana gani unazungumza hivyo ndugu yangu?
Tunamfunga huyu bwana Yanga, sisi tunamfunga Yanga. Hana timu ya kutusumbua sisi safari hii.
Yanga hana timu ya kuwasumbua.
Hana timu ya kutusumbua safari hii, tunamfunga kwa sababu mimi sikufiche, tunarudi kuwa pale pale. Dar es Salaam Yanga Afrika, sisi mechi nyingi ambazo yeye katufunga hizo anasema sisi katufunga mara sita sio mara ngapi mfululizo, ni mechi za mipango mipango. Yaani ni mechi ambazo yani tunaenda kucheza lakini unajua kwamba leo huyu bwana anatufunga kwa sababu ya zishasukwa tayari.
Zimeshasukwa.
Lakini marefali ambao wanatokea huko kimataifa, yani marefa ambao wako vizuri na wao wanasimamia nini? Sheria 17 za mpira. Na hawa marefali ambao wanasimamia sheria 17 za mpira, hawa Dar es Salaam Yanga Afrika hawezi kuwaelewa. Unaona, kwa sababu ikaweza kucheza mechi za nini? Za mipango mipango. Sasa leo tutachezeshwa na Morocco hawa. Yanga tunamkalisha mapema tu leo.
Kwa nataka uende kwenye kauli ya semaji Ahmed Ally, kitu ambacho alizungumza kwamba ingekuwa ni waamuzi wetu wa ndani wanapenda kunyonga sana ama wanapenda kutokutenda haki tofauti na waamuzi ambao wanatoka nje. Unakubaliana na hili?
Nakubaliana na hilo kwa 100%. Kwa sababu tunaangalia hata kuna mechi moja nafikiri Yanga alitufunga goli moja kitu kama hiko. Ile mechi Kibu Denis alifanyiwa sana madhambi kwenye penalty area ya Dar es Salaam Afrika. Lakini Ramadhani Kayoko kila Kibu Denis akikuwa akipigwa mitama, yeye anasema ni fair challenge, anaacha ngoma inaenda. Kila tukifanywa madhambi kwenye boxi, anaacha fair challenge, ngoma inaenda. Mwisho wa siku dakika 90 zimeisha, Simba tumefungwa. Kwa hiyo tunafungwa kwa mipango mipango, lakini tukisema tucheze ule mpira wa haki kabisa, Yanga hana timu ya kutufunga sisi. Tunampiga huyu, yani tunampiga, tumempiga juzi na leo tunampiga tena huyu.
Lakini Yanga ina Depu ambaye amefanya vizuri tangu anatua Tanzania ndugu yangu.
Yule Depo anawafunga kina Majimaji ya Songea, sio akina Mtibwa, akina ndio Depo anatamba huko. Lakini Depo akikutana na Simba hamna mchezaji wa kutufunga sisi pale. Yule mwanzo mwisho anakabwa na kaka Rushine ni mtu. Rushine tule pale nyuma hawezi kumwachia Depo arukiruke pale.
Kwa naamini kwamba Depu leo afurukuti.
Hawezi kufurukuta Depo. Yaani tena yule ndio maana hata kocha hawezi kumwanzisha sababu anajua kwamba hataki kumwanzisha yule sasa na mzigo tu pale mbele. Hana sumu pale mbele.
Prince Mpumelelo Dube.
Yule Dube ni wa Azamu, sio Dube wa Yanga. Huyu Dube wa Yanga sasa hivi.